Lakini tutaomba kwa wapendwa. Kumbuka una dawa na wewe ufunuo. Wanaposhuhudia hapa na wewe Mungu atafanya. Mimi watu walipokuwa wanasimama kushuhudia, namwambia Mungu la kwangu nitashuhudia lini? Kazi ya shetani ni kudhibiti shuhuda, lakini kazi ya Mungu ni kuachilia shuhuda na kukupa jambo lingine. Kuna mtu ananielewa? Karibu, naomba maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa matendo makubwa Mungu aliyonitendea.
Jina lako?
Jina langu naitwa Felista Sarungi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Sema kanisa, karibu.
Ushuhuda wangu ni kwamba nilipokuja hapa, mbali na mtoto aliyekuwa anaumwa, hata mimi mwenyewe nilikuwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaumwa, kitu kilikuwa kinanivutaga hapa, alafu kinakuja kinapekecha huko. Sasa hiki kitu kilikuwa kinanitesa kweli. Nimezunguka hospitalini lakini sikupona wala sikupata tiba ya hiki kitu. Walipopima wakasema seli zako zimepanda sana. Baadaye wakapima blood picture ya damu wakasema damu yangu ina sumu. Nilipokunywa sumu sikujua, lakini nikaendelea hivyo. Lakini nilipokuja hapa nikasikia siku moja mchungaji anasema kwamba kuna mtu hawezi hata kuvuta mkono, ana kichomi kikali sana, kumbe ni mimi. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nasikia kinatoka kwenye nyama ya miguu kinanichoma kama sindano. Nikasema labda hizi sindano nilizochomwa sana za mishipa ndio zinasababisha hichi kitu. Sasa sisi kile kitu kilikuwa kinanichoma. Ijumaa nilipokuja maombi hapa nikasikia tena mchungaji anasema huyu mtu, kuna mtu yuko hapa ana kitu kinamchoma kuanzia nyayo za miguu kwenye visigino kinapanda mpaka kwenye miguu. Ilikuwa ni mimi. Tukaendelea kuomba, akasema sasa omba, mwambie Mungu unavikataa vinaenda kuondoka. Sasa kingine nilikuwa nikilala ninaumwa usiku kucha, ninaumwa kile kichomi kinanichoma, alafu ninaumwa mgongo, ninaumwa kila mahali. Nikiamka siwezi kufanya kazi, ninakaa kama kuku aliyeumwa kideri. Yaani mpaka nyumba nilikuwa natamani kuikimbia nyumba yangu. Nikamwambia Mungu, nilikuomba unipe nyumba, lakini sasa hii nyumba nilifanya makosa, nilijenga kuna marumu makubwa, siwezi kudeki, siwezi kufanya nini. Kumbe mimi ninapofikiria nikimbie nyumba, nakuja hapa mtumishi wa Mungu anasema wewe unatamani kukimbia nyumba, lakini kuna mwingine anatamani kuingia nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo mimi kila nilipokuwa nakuja huku naendelea kupata uponyaji. Kumbe mimi yale ninayofikiria na mume wangu alikuwa anafikiria hivyo hivyo, na yeye anatamani kukimbia nyumba aache watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika maombi niliyokuwa nahudhuria hapa yamefanya kuponya mimi na mume wangu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Maana tukakaa juzi Jumamosi tumekaa tunacheka. Sasa yeye ananihadisia na mimi namhadisia. Kumbe mimi yani adui alikuwa amefanya, yaani alikuwa anatuchezea wote, watoto wanaumwa na bado sisi tunavurugwa. Sasa hiyo siku Jumamosi tukakaa, nikamwambia unajua, yaani pale mahali nayo mimi sipatoki.
Amina, makofi kwa Yesu.
Akaniambia mke wangu, hata mimi naona kuna mambo makubwa ya tofauti yametokea. Nikamwambia ni kweli.
Amen.
Nikaanza kumwambia unajua mimi nilikuwa nakuona wewe ni mbaya sana. Mpaka nasema hivi niliolewaje na wewe mwanamume? Hebu fikiria pale na miaka 30 lakini bado sasa namuona mume wangu mbaya. Unaona hicho kitu? Kaniambia sio wewe tu, mimi mwenyewe nilikuwa nakuona mbaya. Kile unachokiongea nakiona kibaya. Lakini tangu umeenda hapo kanisani naona mambo yote yamekuwa shwari. Kwa hiyo
Amen. Makofi kwa Mungu.
namshukuru Mungu sana kweli, yaani mimi nami sijui kama nitaweza kuondoka.
Amen, amen.
Maana ingawa ninakaa mbali, lakini kuna kitu kinanivuta. Nasema Mungu, hata nitauza mandazi nitapata tu nauli ya kwenda pale, maana pale mahali sio mahali pa kwenda na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana siku zote natembea na magonjwa, hakuna anayeweza kuniponya, lakini nimemwona Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Makofi kwa Yesu. Huyo ni Mungu wanayo makimbilio uponyaji. Mungu anaponya. Maadamu umekubali na kumfuata, basi Mungu anaweza kila kitu. Amina. Sikia ushuhuda wa mama, ushuhuda umetujenga, ushuhuda utuimarishe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa upekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Matendo yake makubwa aliyonifanyia.
Amen.
Kiukweli ameonekana kwangu kwa kiwango cha juu sana.
Amina.
Nyie wote wengine mlikuwa ni mashahidi.
Amen. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Amina, amina. Karibu.
Kwanzia imefika mwezi wa kwanza ambao ndio ulikuwa ni mwezi ambao nilikuwa natarajia kujifungua. Nilianza kuumwa uchungu kuanzia huo mwezi nikizunguka hospitali bila mafanikio. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa anawatumia watumishi wake kwa maombi na kunitia moyo pia.
Amina. Amina.
Nimehudhuria mahali hapa, kiukweli nimemuona Mungu ni mkubwa sana.
Amen, amen, amen.
Sio mahali hapa ni mkubwa kweli.
Makofi kwa Mungu. Amen.
Nashukuru Mungu pia alimtumia Pastor Yusufu, alikuwa akinitembelea kila mara hospitali kwa ajili ya maombi, na kila alikuwa akinitembelea, yani nasikia kabisa kwamba ninaenda kujifungua.
Amina.
Lakini anapotoka, yani nahisi pia mimi nilishakata tamaa sababu niliumwa muda mrefu sana.
Amina.
Anapotoka unakuja usingizi mzito unanichukua, na ukishakuja usingizi nikipimwa tena njia zimefunga tayari. Yaani muda mwingine nikiingia kwenye maombi na nikiingia na imani mimi mwenyewe kwamba napokea kile mtumishi alichoniambia na napokea pia kama matarajio ya Mungu kwamba nitajifungua na nitapakata, njia zinafunguka.
Amina.
Lakini nikishakata tamaa kidogo tu zinafunga.
Amen.
Kiukweli huyu Mungu ni wa kumtumikia, sio kwa mzaha.
Amina. Amina.
Na unatakiwa uwe na imani pia kwenye kila unachokisimamia. Baada ya muda nilihama karibia hospitali tatu. Hiyo nyingine niliyohamia ilikuwa ni mwezi wa tatu, imefika tarehe 28 nikamwambia Mwenyezi Mungu, huu mwezi usipite, niondoke nyumbani nikiwa nimepakata. Kwa wakati huo nyumbani mama ananipigia simu, ananiambia mama yetu mchungaji Aneti ameingia kwenye maombi ya siri na ya imani mlimani kwa siku tatu, na ile siku ya tatu ambayo ni tarehe 30 ilikuwa ni siku ngumu sana, lakini nilimuona Bwana.
Amina. Amina. Makofi, makofi.
Walijaribu sana madaktari, walijaribu, wengine waliniacha wakisema hawawezi kunizalisha. Nilipitia wakati mgumu sana. Nilipitia wakati mgumu sana. Nilijua sitatoka kwenye kile chumba, lakini Mungu wangu alivyo mkubwa alishuka mahali pale. Mama anasema amemaliza maombi na mimi nikajifungua.
Amen. Makofi, makofi.
Kiukweli Mungu ni mkubwa sana. Na kwa kupitia ushuhuda huu namuomba Mwenyezi Mungu awawekee wepesi wa mama wote wajawazito,
Amen. Makofi, makofi.
hakika akawatendee na wala wasiyapitie yale niliyoyapitia.
Amina.
Asante.
Hayo ndio matendo makuu ya Mungu ambaye ametenda kwa mtumishi wake, amejifungua na sasa amepakata, ana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Huyu ndio Mungu anayemakimbilio uponyaji. Amina. Karibuni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Kwa kuongezea hapo, ushuhuda wa Teresia alijifungua salama bila operation. Maana dakika za mwisho alitangaziwa operation akiwa amezimia, lakini Mungu alionekana wakati ule alizinduka na kujifungua mtoto bila operation, bila stitch.
Amina. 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 Makofi kwa Yesu. Amen.
Ushuhuda mwingine, namtukuza Yesu kwa kumsimamisha mahali hapa na kunileta katika ibada hii ya misa ya pili, maana shetani alijaribu kutuzuia asubuhi tusiweze kufika kanisani.
Amina. Amina.
Nilijaribu kuwaambia watumishi wenzangu wa kiroho na fika madhabahuni leo kwenda kumshukuru Mungu kwa kumvusha Teresia salama. Wakaniambia sawa, tutakusindikiza, na nimekuja nao.
Amina.
Lakini kabla ya hapo nilipata changamoto, niliumwa sana tumbo majira saa 12, niliharisha, niliumwa mpaka nikawa natambaa na magoti, naingia chooni natambaa na magoti. Amina.
Amina. Shetani ameshindwa.
Natoka chumba changu naenda chumba cha Teresia, namwambia mwanangu, mpigie Pasta Yusufu, mwambie, maana Maana na mimi naharisha hivyo hivyo.
Amina.
Tukaingia maombi, Mungu akatenda. Akaja mtumishi wa Mungu niliyemuomba anisindikize mahali hapa na yeye akaniambia na mimi siwezi kutembea, nimechomwa na mwiba mkubwa, mguu umevimba. Nikamwambia tutafanyaje? Akaniambia twende.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Huyu ni shetani na ana mamlaka.
Shetani ameshindwa.
Mtumishi wa Mungu, naomba usimame upungie watu, maana tumemshinda shetani.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Asante. Karibu sana.
Mtakaa hapo, tutaweka mtoto wako tumalizie na hapo. Mungu awabariki.
Haleluya. Mimi naitwa Daniel Kibuyo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nataka niwaambie watu wa kanisa. Kuna pambio moja ilikuwa tunaimba, nilitanga tanga katika dunia, sijapata mahali kamwe ya kupumzisha hata roho yangu, kote kote nimetembea. Yesu. Sawa eh?
Amina.
Sasa katikati ya kutangatanga katika dunia, hakika hakuna kitu ambapo kinamfanya mwanadamu ili akutane na Mungu. Kwa hapa nilipo tulihangaika na ugonjwa, tukakutana na matapeli kuma hospitali, lakini kuja kufika hapa juzi, tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa maeneo haya naona kwamba Mungu kwamba mimi kufika kwangu hapa na imani ya kwamba nimwambie kwamba awe na imani, kwa maana kwa hapa atapona.
Amina.
Kote nilipotembea sijawahi kuona uwepo wa Mungu ikifanya kazi katikati ya watu,
Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
lakini kwa madhabahu haya hakika nimeona ukuu wa Mungu.
Amina.
Namwambia mke wangu kwamba jipe moyo, kwa maana kwa hapa uponyaji upo.
Amina.
Amen. Nashukuru sana kwanza kusimama mbele yenu. Mungu awabariki.
Amen.
Sifa na utukufu.
Sifa na utukufu.
Irudie Bwana Yesu.
Amen.
Watoto hao naona kama wanashuhuda. Tumewaruka samahani. Na shuhuda wawili kila mmoja. Kila mmoja wao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Shida Kimani.
Amen.
Ushuhuda wangu nilikuwa naamka usiku wa manane saa 7. Baada ya kufika mahali hapa na sasa hivi nalala kama malaika.
Amen. Makofi kwa Yesu. Huyu ndio Yesu anayemkimbilia uponyaji.
Sifa na utukufu tunampa nani?
Yesu.
Ao.
Amen.
Jamani, ongeza makofi, shuhuda mzuri.
Amen.
Ukikatizwa usingizi. Alikuwa anaamka usiku anaenda, sasa hivi hayuko tena.
Amen.
Usiongeze makofi basi.
Huyu ndio Yesu anayemkimbilia uponyaji.
Para masika. Karibu, naona ushuhuda. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina naitwa Samson Emmanuel. Kama nilikuwa na ushuhuda wangu nilikuwa sifaulu mtihani shule, sasa hivi nakuwa baada ya kuja hapa nitakuwa na wa kwanza.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Yesu.
Yesu. Hebu mpigie makofi jamani. Mtoto ana imani huyu. Sema amina, amina, amina. Ukawe wa kwanza katika jina la Yesu. Amen. Haya, karibu jamani. Watoto wana shuhuda nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa jina naitwa Mary Peter. Jumapili iliyopita nilikuja hapa. Ninamshukuru Mungu sana kitu kilichonisumbua kuanzia mwaka 2017 ambacho nilifika mahali nikasema simuelezee mtumishi yoyote. Mtumishi atakayeonyeshwa ndio atakayenifungua. Kwa sababu nilikiona kwenye ndoto na kikatokea.
Amina. Amina.
Mikono imetobolewa na ndivyo ikawa hivyo hivyo, mikono imetobolewa. Lakini nilipoona mtumishi ameonyeshwa nikasema hapa hapa ndipo sahihi.
Amina. Amen. Kwa hiyo tuelezee kilichotokea.
Nilifunguliwa Jumapili iliyopita
Amen. Na sasa umepona.
kabisa.
Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Amina. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ongeza makofi kanisa, ongeza.
Amina.
Ndio sauti yako ya mwisho. Basi ongea na mic, ongea bila mic, usimpe mic.
Hebu ongea bila maiki. Sinamuona kama ana roho ya kitume ya kuhubiri. Ongea bila maiki. Mimi hamnisikii. Mnanisikia hamnisikii? Basi aongee bila maiki. Sababu Mungu amemtoa mbali. Haya, tuambie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lina.
Kumbe una sauti. Sasa hiyo ukiongeza na maiki itakubusti. Haya, tuambie, unashika hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Lina Machangu. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea siku ya Jumapili iliyopita. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo ndani kuanzia mwaka wa 2013 mpaka leo hii mwaka wa 2023. Nilikuwa nikiugua sana, ninapelekwa hospitalini nalazwa. Madaktari walifika hatua wakasema kwamba vidonda vyako hivyo vimeshindikana, kilichobaki sasa hivi uende ukameze kipimo ambacho kitakuonyesha kinachokusumbua ndani ya tumbo lako.
Una meza kipimo? Kipimo kina meza.
Yaani kuna kipimo
Kuna kipimo cha kumeza.
Meza.
cha kumeza. Lakini siku ya Jumapili nilipokuja mahali hapa niliona Mungu akinitendea mambo makubwa sana.
Amen, amen.
Kwanza nilipoingia sehemu hii, yani kuna kitu kilikuwa kinaniambia toka nje, usikae sehemu hii, toka nje.
Ongea na maiki basi ufurahi. Yesu afurahi. Kilikuwa kinakwambia utoke nje, au kimesharudi?
Yaani kiliniambia kabisa toka nje, usikae sehemu hii, sio pa kukaa, toka nje. Yaani ikawa mimi nikikaa hapa ndani nanyanyuka kila saa, ninatoka nje, ninarudi, ninatoka nje, ninarudi. Lakini ilipofikia ule muda wa kusifu na kuabudu, nilisikia moto umeshuka ndani ya tumbo langu, nikasikia kama kuna kitu kinapanda, kinaninyonga, kinatoka nje. Ndio mwisho wake nikaja kujikuta kwamba nimetoa makohozi mazito ambayo sikujua kwamba yametoka wapi. Na kuanzia siku hiyo mpaka leo ninamshukuru Mungu, mimi ni mzima kabisa.
Amen.
Na hata
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
tumbo langu haupo tena.
Amina. Amina.
Utakufanyia nini Bwana Yesu?
Yaani na
Geukie madhabahu sema.
wakati mtumishi unasifu mahali hapa, nilisikia Roho wa Mungu akiniambia fanya kitu ndani ya ujenzi wa kanisa hili.
Wow!
Amen. Amen, amen, amen.
Ulisikia kitu kilianzia huku au huku?
Kabisa, kilianzia chini kurudi juu, yani kwa kinaninyonga kabisa, kinaniambia fanya kitu ndani ya ujenzi wa kanisa.
Mnakumbuka wakati anafunguliwa, wangapi walimuona?
Wangapi walimuona?
Sawa kabisa, hebu geukia kanisa. Unaona wote hebu wangapi walimuona anafunguliwa? Safi kabisa.
Angalia, amekuja kuombea siku moja kwa kutana na muujiza wake. Amina. Endelea.
Halo, unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Lina. Lina, uliteseka muda mrefu, lakini Mungu ananiambia umtumikie pasipo kugeuka nyuma, pasipo kusikiliza maneno ya watu, pasipo kusikiliza utapigwa mawe, lakini mtumikie Mungu maadamu anapatikana.
Amen.
Umenielewa? Kwa sababu ungemeza hicho kipimo, wangekwambia una kansa ya kizazi, na ingekuwa mwanzo wako wa kufanyiwa operation, na ingekuwa ndio mwanzo wa kupoteza kizazi. Maadamu Mungu amekuachia uzao na Mungu anakupenda, mtumikie Mungu. Umenielewa? Kwa nguvu zako, kwa mali zako, kwa muda wako. Wangapi wamesikia unabii wake?
Amen.
Unaona kanisa wote wameshuhudia na wote wanakuona. Mungu akubariki. Sifa na utukufu tunampa nani?
Bwana Yesu.
Amen. Piga Yesu makofi.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salma, natokea Olasiti. Namshukuru Mungu tangia nilipokuja mahali hapa uponyaji wake nimeuona. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, nilikuwa siwezi kulala, kila siku nawaamsha majirani kwa ajili ya kukaa na mimi. Mume wangu akisafiri, hivyo vitu ndio vinanisumbua, lakini tangia nimekuja mahali hapa namshukuru Mungu. Hata kama akisafiri siumwi, nalala mpaka asubuhi, namshukuru Mungu.
Ulikuwa unaota majirani wanakuja kukaa na wewe?
Hapana, yani nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza hadi siwezi kukaa mwenyewe, nawaamsha majirani.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja kukaa na wewe. Wakina nani walikuwa wanakuja kukaa na wewe? Ulikuwa unaona kama nini?
Yaani jirani zangu na ambaye nakaa nao hapa, na waamsha, napigia simu, anakuja kukaa.
Unaokaa nao. Unashindwa kulala. Ulikuwa unasikia kama kukimbia, unasikia hofu.
Ndio, nakuwa na ile roho ya hofu. Ndio, ndio.
Sasa Mungu amefanya nini?
Mungu namshukuru ameniponya, sasa hivi nalala, Anapiga kelele na mimi nakuwa narudi napiga kelele, piga kelele, kitu kinaondoka. Na pia nashukuru Mungu nimeona maadui zangu hadi wananiuliza unaenda kanisa gani?
Na wewe ukawaambia nitaenda wapi?
Na wananiambia kwamba mbona ukija hapa unakuja na nguvu nyingi, una nini? Na ambao uwepo wa Mungu upo ndani mwangu.
Na umejuaje kama ni maadui zako?
Kwa sababu wananiambia hivi, wewe ni dini gani? Mbona unakuwa una imani sana kupitiliza kiasi?
Ndo.
Hadi mwingine hapa ananiambia, yaani wewe utakuwa mtumishi mkubwa, maana ukija hapa unakuja na nguvu.
Pokea neema ya utumishi katika jina la Yesu. Amen. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Hebu muongezee tena Yesu makofi.
Makofi kwa Yesu. Huyo ndio Mungu anaye makimbilio uponyaji mahali hapa, hakika Mungu yupo. Amina. Kikubwa ni ukae kwa utulivu, endelee kuvumilia, endelea kusubiria, Mungu atatenda, Mungu anafanya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto ambao hawajawekwa wakfu, watoto wadogo tunawaweka wakfu. Kwa hiyo huyu mtoto amezaliwa alikuwa na changamoto sana. Umeelewa? Mwanzoni huyu mtoto alipotea tumboni mpaka tulipochoma uchawi. Wangapi mliona tunachoma uchawi? Okay. Mungu amefanya. Tresia na mama Tresia, mnabidi mtumikie Mungu. Nimesema mtumikieni Mungu, msiangalie nyuma mkawa nguzo ya chumvi. Mtumikieni Mungu kwa nguvu zenu zote, kwa ufahamu wenu wote, kwa sababu katika ulimwengu wa roho na wa kimwili mlikuwa na vita. Kumbuka adui hakai mbali, anasema mapepo yakitoka yanaenda yanakaa mahali, kifungua mlango anarudisha wengine sana. Tresia, tumikie Mungu, uzao wako utakaa salama. Umenielewa? Kwa hiyo tunapomweka mtoto wako, kumbuka sana kukaa kwenye kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunaomba mzee wa kanisa njoo ili tumweke mtoto wako. Naomba shazi mwingine aje mmoja, njoo kabebe mtoto. Ndio. Biblia inasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Huyu mtoto tunamweka wakfu. Adui aliyekuwa anamfuatilia tumboni asije akamfuatilia akiwa duniani. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kumbe vita ni vita, lakini Mungu ni mshindi siku zote.
Amen.
Tunamweka wakfu mtoto huyu. Sogea mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, nyosha mikono wa kanisa lote. Baba, katika jina la Yesu, huyu ni mtoto wako, tazama umetupa kama zawadi. Baba, tulikuomba sana juu ya mtoto huyu aje duniani. Hakika Baba umekuwa mwaminifu na mtoto huyu umemleta duniani, ni kwa ajili ya utukufu na neema yako. Baba, tunasema asante. Tazama siku ya leo tunamweka wakfu mtoto huyu. Baba, kwa damu ya Yesu, ninamkomboa kwa damu ya Yesu. Baba, ninamfunika kwa neema ya Mungu. Baba, tazama Adams, ninamfunika kwa utukufu wa Mungu. Ninaomba Bwana Yesu ukamlinde, ukamtunze, ukampe nguvu na afya, ukampe ufahamu, akawe ni mtoto mzuri, akakue kwa nguvu, asiumwe, katika jina la Yesu aliye hai. Namfunika kwa utukufu wa Mungu na neema ya Mungu. Mlinde na mama yake, mlinde na bibi yake, wakamtumikia Mungu kwa amani na furaha, na wakawe waaminifu katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Makofi.
Baba, tazama wameunganisha na sadaka ya shukrani kwa ajili ya mtoto